Mengi tunakwisha. Msaada wako muhimu sana.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nilikuja kwenye nyumba hii, ukweli nililia machozi, lakini leo nimekuja nikiwa na furaha kubwa sana baada ya kufika nje nikamwona mtoto Joshua anakuja kunipokea, na sijui niongee nini ili muweze kuelewa furaha yangu nilionayo. Lakini ukweli ninawashukuru sana madaktari wa hospitali ya Bugando, walipambana na upasuaji wa huyu mtoto kwa sababu kila alichokuwa nakula kilikuwa kinarudi. Tulijaribu kumpa uji wetu ukawa unarudi. Tukajaribu kumpa chochote, lakini kila alichokuwa naweka tumboni alikuwa anatapika. Kwa sasa amefanyiwa upasuaji na anaendeleaje mama yake atatuambia, kwa sababu afya yake imeanza sasa kurudi kidogo kidogo. Niko na mama Joshua ambaye tulivyokutana hapo nje ameniambia nasikia kulia machozi makubwa sana ya furaha. Tutaongea naye. Mtazamaji, niko na mamake Joshua ambaye mimi ninamuita ni bado ni msichana mdogo, lakini changamoto aliyokutana nayo ni kubwa kuliko umri wake. Na namshukuru Mungu, mara nyingi nilikuwa nikiongea naye, nampa moyo, anakata tamaa wakati mwingine, huyu mtoto amekaa ICU sana, lakini nilikuwa nikimpa moyo na mpaka leo mtoto ameweza kuendelea kama ambavyo anaendelea. Lakini pia ukumbuke kwamba kwa kipindi chote ambacho alikuwa hospitali tulikuwa hatujaweza kupata kibali cha kumrekodi au kumpiga picha, na ndio maana leo tumeweza kumwachia muweze kumuona anavyoendelea ili wote tuweze kushukuru kwa ajili ya mtoto Joshua. Mama Joshua, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Na
Leo kale kahuzuni akapo sana eh?
Yaani leo niko vizuri, najisikia amani na furaha. Yaani nasikia bubujiko la machozi ya furaha kwa kweli.
Hebu tuhadithie kuanzia ile siku tulitoka hapa tukampeleka mtoto hospitali, akaanza vipimo, ilikuwaje mpaka hapa ambapo amefikia leo?
Kiukweli alivyoenda kwanza kwenye vipimo, mara ile ya kwanza walimfanyia endoscope, ila kwenye tumbo chakula kilikuwa kimerundikana, kwa hiyo walikwama, wakahairisha, wakaja kufanya siku nyingine. Kabla ya siku 2 alikuwa hali ili kile chakula kilikuwa chenye mrundikano tumboni kiishe. Walivyokuja kumfanyia hiyo endoscope, wakagundua kwamba kwenye utumbo kulikuwa kumeungua kabisa.
Yaani ile sabuni aliyokunywa ilikuwa imemuunguza kabisa kwenye utumbo?
Ndio, ilikuwa imemuunguza kabisa hadi utumbo ukakauka. Basi kesho yake wakamfanyia operation, wakakata utumbo, wakauvuta, wakatoboa kwenye tumbo pembeni hivi, wakaunga, wakaushona. Baada ya siku 3 akaanza kuruhusiwa kula.
Oh, basi mtazamaji, kama ulivyomsikia Mama Joshua anakwambia utumbo ulikuwa umesagika kabisa, lakini kumradhi, tuko karibu na kanisani, utasikia kelele za hapa na pale, lakini tunashukuru kwamba sauti zetu utazipata. Kwa hiyo anasema utumbo wa mtoto ulikuwa umesagika kabisa na chakula kilikuwa kinalundikana. Kwa hiyo ndio maana mtoto kila alichokuwa nakula hakitembei kwenye ule utumbo, kinarudi. Lakini nawashukuru zaidi madaktari wa Bugando kwa sababu Ukweli mimi mwenyewe niliona kama siwaamini. Nilikuwa naona kama mtoto anatakiwa kupelekwa labda India au anatakiwa kupelekwa Dar es Salaam, lakini baada ya kuongea na waziri wa afya akasema madaktari wa Bugando watapambana na hilo swala na watahakikisha mtoto amekuwa sawa. Na tunawashukuru. Kiukweli tunawashukuru. Bwana, madaktari nyie ni zaidi ya kila kitu. Mimi mwenyewe nilivyomwona mtoto sikujua kama atamaliza tena wiki, lakini leo bado tuko naye. Ehe, baada ya operation ilikuwaje?
Baada ya operation alikaa siku 3, akaanza kuruhusiwa kunywa chai, akanywa chai siku nzima, kesho yake akaruhusiwa kunywa uji na mtori.
Na wakati ameanza kunywa uji, tulianza kumpa uji wetu wa Nifo. Alivyokunywa alitapika tena?
Hajawahi kutapika mpaka sasa hivi.
Na katika kilo zake zimeongezeka au ziko pale pale?
Zimeongezeka.
Ana kilo ngapi sasa?
Sasa hivi ana kilo 11, alikuwa na kilo 10.
Na tofauti ya kabla hajapata ya matibabu na sasa, unaona kwenye mwili wake nini kimebadilika?
Kwa kweli sasa hivi amebadilika. Hata ngozi yake imerudi jinsi ilivyokuwa. Sasa hivi amekuwa soft soft.
Na nilivyokuja alikuwa hawezi kutembea, na sasa?
Sasa hivi anatembea.
Na bado unamvalisha diaper, wanaweza kusema kwamba mama anataka kukojoa?
Anasema.
Mwanzo ilikuwaje?
Anajisaidia hapo hapo. Anambadilisha.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Baba yake anasema nini?
Baba yake anashukuru kwa sababu hali yake inaendelea vizuri.
Yawezekana sisi kama Nitetee pamoja na waliotuzunguka kuna mahali tuliweza kumsaidia Joshua?
Nimesaidia sana pakubwa.
Tumesaidia nini?
Nimesaidia kwa sababu hata kama ni Bugando tulikuwa tumeshaenda, lakini tulivyoenda hii mara ya pili kutokana na wito labda kutoka na huko kwa waziri, kiukweli mtoto amefanyiwa huduma nzuri.
Na tulikuwa tunalipa hela kwa ajili ya, kuna kitu ambacho tulikuwa tunalipia kila baada ya siku 2, tunalipa 150,000, 150,000. Zilikuwa ni hela za nini?
Zilikuwa ni hela za TPN. Kuna lishe fulani walikuwa wanamwekea inasafiri kwenye mishipa ili apate nguvu.
Okay. Na sasa hivi kipindi kile alikuwa hazungumzi. Sasa hivi?
Sasa hivi anazungumza tu vizuri.
Anakumbuka kilichotokea?
Anakumbuka.
Na amekuwa akikuhadithia?
Ndio.
Anakwambia nini?
Mama, sinywi tena sabuni, inaumiza tumbo.
Na kuhusiana na shule, ameshawahi kukumbuka kurudi shule?
Anakumbuka.
Anasemaje?
Nikipona naenda shule.
Na ile shule ambayo alikuwa akisoma, je, wale mkuu wa shule, mkurugenzi, walimu, kuna msaada wote wamekupa?
Hapana.
Anyway, hayo tuachane nayo, watajua wenyewe, lakini all is all ni kwamba mtoto wetu anaendelea vizuri na kwa sasa tunaona afya yake ni nzuri. Sasa tunachotamani Joshua arudishe mwili wake ili basi Januari aanze shule. Au unategemea aanze lini shule?
Mwakani.
Januari, eh?
Ndio.
Kwa unavyofikiria, Joshua alikuwa anasoma ile shule ambayo alipata matatizo, na sasa Januari akiwa ameshaongezeka, amekunywa uji wa Nifo Miracle uji, amekula dagaa, amekunywa Nifo Miracle chai, amegain, amekuwa mzuri. Unategemea aende shule gani? Arudi shule ile ile au fanye?
Hapana, nitamhamisha.
Unatamani asome shule gani?
Yeye mwenyewe anasema nataka nisome shule ya John. Yaani kuna rafiki yake anaitwa John hapo jirani. Sasa hiyo shule ni ya Nyamuge. Ndio anatamani asome hapo.
Na hiyo shule ina usafiri?
Ndio, upo.
Upo, eh?
Ndio.
Na hiyo shule ada zake ni kiasi gani?
Kikweli sijajua, ni kama milioni 2 sijui.
Kwa mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo Joshua ataenda kuanza tena darasa la kwanza, I mean ataenda kuanza kindergarten tena au atafanya nini?
Ataanza hiyo hiyo kindergarten.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
Miaka 4.
Ndio amemaliza 4 kamili.
Bado hajamaliza.
Okay, kwa hiyo anaelekea 4. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kwenda kuanza tena prepo, si ndio?
Ndio.
Ninakushukuru sana Mama Joshua na ninakupenda sana kwa sababu Unajua ulipambana na Joshua ukafika mahali ukakata tamaa, yani ni bora nibaki na mwanangu au hawezi kupona tena, lakini tulijaribu kuendelea kuongea na wewe mpaka mtoto ametokamo. Humuoni?
Namuona, nafurahi.
Mdogo wake yuko wapi?
Amelala.
Joshua anapenda kula nini sasa hivi?
Miracle uji.
Anaupenda uji wetu?
Sana.
Hakikisha umemfidi uji. Mimi nitamletea uji, nitamletea dagaa, nitamletea maziwa. Yaani mfidi uji. Nakupa miezi mingapi? 4. Nikija nikute Joshua hapa shavu dodo, sawa?
Sawa.
Kwani anaharisha wala kutapika?
Haharishi wala kutapika.
Unawaambia nini wale ambao waliguswa kwa namna moja ama nyingine kumsaidia Joshua?
Jamani, nashukuru sana, Mungu awabariki. Mlipotoa mzidishiwe, msipungukiwe kabisa. Muendelee kuwa na moyo huo huo hata na kuwasaidia na wengine pia.
Asante sana mtazamaji wangu, nilikuwa na mama Joshua. Kiukweli siku ya kwanza nilipokuja hapa nilikuwa siwezi kuzungumza kama ambavyo leo nazungumza. Lakini leo nina furaha ya hali ya juu baada ya kuona Joshua ameanza kuendelea vizuri. Wewe mwenye mtoto ambaye ana utapiamlo lakini tatizo lake sio kama la Joshua. Joshua alikuwa na tatizo gumu zaidi. Lakini baada ya lile tatizo kuondoka, ana uwezo wa kupokea chakula. Mimi naomba nikwambie hivi, sitaki kuongea sana. Nitaanza kumfidi Joshua uji wa Nifo Miracle uji ambao tayari ameanza nao, lakini nitampa unga wa dagaa kwa ajili ya kumkomaza mifupa yake. Lakini nitampa Nifo Miracle chai ambayo atakuwa anainywa ndani ya uji. Nipe miezi 4 pamoja na dawa anazotumia za hospitali, mtaniambia nguvu kubwa iliyoko kwenye ule uji. Mwangalieni Joshua sasa hivi amekuwa na ngozi nzuri, ameanza kurudi, ana muonekano. Joshua leo ananiongelesha, tunacheza mpira. Alikuwa hawezi kusimama, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa Joshua ni wa kuvalisha diapers, lakini leo Joshua anadaka mpira na anaudondosha chini. Mimi natamani nianze kumwombea yule mwalimu msamaha kwa kile kilichotokea. Yawezekana ilikuwa ni bahati mbaya, kwa sababu yule mwalimu bado ana kesi. Kwa hiyo naomba tuendelee kumhudumia Joshua, atakavyoendelea vizuri basi, na yule ni binadamu. Nitaomba serikali kama ikiona vipi wamsamehe aendelee na kazi yake. Lakini niko na mwenzangu ambaye alipomuona Joshua kwenye picha alishindwa kuvumilia na alilia machozi, lakini leo nimeongozana naye.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Kwa kweli mimi nimeumia sana. Siku ya kwanza nilikuwa nairudia hii picha mara mbili mbili. Kila wakati nikawa naifungua naiangalia mpaka namwambia mwanangu, hebu weke MB bwana tuangalie. Kai kanywa sabuni kanywaje? Sasa nikiangalia mtoto mwenyewe bado ni mdogo. Mimi roho yangu imeniuma, imeniuma. Yaani mpaka sasa hivi mama alivyokuwa anaongea nasikia machozi yanataka kutoka na mimi. Kwa sababu mtoto mwenyewe anaonekana amekunywa sabuni ana miaka 3. Na mimi nahisi sasa na mimi kwangu kale kana miaka 3 ndio nakapeleka shule. Sikana kenyewe nahisi katakunywa sabuni vile vile. Yaani na mawazo kwa kweli hizi shule tunazowapeleka watoto wawe waangalifu. Watoto wengine wanakuwa bado hawajapata ule ufahamu wa kujitambua, haelewi ni nini. Kwa hiyo ina maana hizi shule za medium waweke angalau wale watoto, yani wakuwa wanawaangalia vitu hatari kama hivyo. Mimi nimeumia, utumbo umekatwa, wameunga, maskini wa Mungu, mpaka huruma. Ila kwa kweli nilivyokaona kwenye nani YouTube na au kwenye TV na sasa hivi tofauti kabisa. Mimi mwenyewe nimefurahi, ila hapa machozi yananilenga lengo najua.
Hebu tukumbushe majina yako.
Mimi naitwa Eva Steven au Mama Lecho.
Eva ukweli alipomwona mtoto alilia, wala sitaki kuongea uongo. Alilia akasema hiki ni kitu gani ambacho unakiona siku ya leo. Kwa hiyo kutokana na alivyojisikia leo nimeamua kumchukua nije naye ili tuone Joshua anaendelea vipi. Na sijui Eva, unawaambia nini wale ambao wanajitolea au wanaguswa na maisha ya watu kama Joshua?
Nawaambia kwa kweli wewe na moyo wa kuguswa kama wewe unavyoguswa, kwa sababu wewe jamii yani inakupenda kwa kazi unazozifanya na unaguswa. Unajua mtu anapoguswa ni kitu ambacho na yeye kimetoka ndani ya moyo wake. Kwa kweli mimi naomba waendelee na moyo wa kujitolea na wa kuguswa wanapotokea watu kama hawa, na nyinyi mnavyokuwa Nitetee mnasaidia watu kama hawa hivi vitu, muendelee kuwa mnaguswa hivyo hivyo. Wapo wengi zaidi ya kina Joshua ninachokiona hicho. Na serikali na maafisa ustawi kwa kweli tufanye nao kazi kwa kitu kimoja. Jamii ipo nyingi zinazofanyiwa ukatili, unyanyasaji ni mwingi mno na mwingine unafichwa.
Na mwingi ndio ule unaofichwa, mtazamaji. Ninashukuru tu kwamba kupitia mtoto huyu majirani walipiga kelele, lakini wazazi kama wazazi walikuwa wameshakata tamaa kabisa, na walikuwa wameshasema tumempeleka kila mahali, tumempeleka kwenye dawa za kienyeji, tumempatika dawa za hospitali, tumempa kila tunachokiweza, lakini mtoto habadiliki. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa wamekata tamaa. Na ukiangalia pia wazazi wake ni wadogo, sio wale ambao wana akili ambazo zinaweza zikawa tayari zimepevuka kisana. Lakini namshukuru Mungu kwa nguvu iliyoko mdomoni mwangu na kichwani kwangu niliweza kuwabadilisha mawazo yao, akili zao, na wakasimama na mtoto wao na wakafuatilia matibabu. Japokuwa tulitumia gharama, lakini ile gharama tuliyotumia sio kitu, mtoto amepona. Sasa nina ombi moja. Kwa mtazamaji unayenifuatilia, mimi naomba bado wazazi wake wameyumba. Hebu wewe unayenifuatilia, tumsaidie Joshua mwakani aweze angalau tulipe hata ada ya mwaka mmoja. Halafu ile miaka mingine wazazi wake wataendelea kulipa. Tuwasaidie tu ada ya mwaka mmoja. Mimi ninachoahidi, nitakuwa namletea Joshua unga wa Nifo Miracle Uji, nitamletea chai, nitamletea unga wa dagaa kwa ajili ya kumsaidia mifupa, na chochote ambacho nitakuwa napata kidogo nitamletea kama mamake mkubwa. Sina la ziada, ngoja nijaribu kuongea na Joshua. Leo sijui kama ataongea. Anyway, ngoja nijaribu kuongea naye. Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Sasa hivi unapona, si ndio? Haya, naanza kukupa zawadi umpelekee mama. Sema ndio mama mkubwa.
Ndio mamangu.
Okay. Hii hapa zawadi ya mama, mpelekee. Sema asante mama mkubwa.
Asante mama.
Haya, mpelekee mama. Njoo uchukue ingine. Haya, hii hapa nimekuletea wewe. Sawa eh? Tunaweza kubeba? Unaweza? Haya, hebu beba. Beba hivi. Haya, beba hivi mpelekee mama. Wow, wow, wow. Huyo, huyo, huyo. Good. Njoo uchukue ingine. Hii hapa sio nzito. Huu ni unga wa dagaa, mpelekee mama akaongezee ule ulioisha. Wow. Njoo uchukue ya mwisho. Okay. Sema hii inaitwa Nifo chai.
Nifucha.
Sema Nifo chai.
Nifucha.
Na itanisaidia. Sema itanisaidia.
Tanisaidia.
Haya, beba. Muwao mama. Hebu muwao mama. Wow. Joshua wangu mimi. Basi mtazamaji, kwa siku ya leo hatuna la ziada. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tulipoanzia na tulipofikia kiukweli kuna utofauti mkubwa sana. Mtoto mmemuona jinsi ambavyo tulimkuta siku ya kwanza na leo kuna utofauti mkubwa sana. Mimi nasema ni Mungu tu aendelee kutuongezea nguvu. Tunatamani tunapokutana na mgonjwa, tunapoanza kukimbizana naye, tuende naye mpaka dakika ya mwisho ili muweze kuona kile ambacho kimefanyika kwake. Na ndivyo ambavyo tunafanya kwa wagonjwa wetu 98%. Na leo tumekuwa na mamake Joshua, mmemsikia, tumekuwa na dada tuliyekuja naye, lakini pia hapa tuna mamake mdogo Joshua ambaye Shangazi yake Joshua ambaye leo ndo tumekutana naye na tumemwona kwa mara ya kwanza. Hujambo mami?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Eliza, hebu niambie, we jinsi ambavyo ulikuwa unamuona Joshua kile kipindi cha nyuma, ulikuwa unafikiria nini?
Kiukweli mimi nilivyomuona, mimi naishi Arusha, nilivyomuona kwenye mtandao niliumia sana. Simu yenyewe ilijaa machozi wakati naangalia. Yaani niliumia nikawa nimekata tamaa kabisa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa kweli ameendelea kumpigania, ameendelea kumuimarisha. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumuona Joshua kwenye mtandao ukafunga safari kuja kumuona.
Ndio, nikaamua kufunga safari kuja kumuona shangazi yangu.
Ulivyokutana naye na ulivyomuona kwenye picha?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nimkuta tofauti kabisa. Mimi nilikuja Jumatatu na wenyewe ndio walioruhusiwa hiyo siku. Nilivyomuona yani nilifurahi, nilisikia amani sana moyoni. Machozi yenyewe yalikuwa yanabubujika tu kwa sababu ya furaha.
Jamani, shangazi unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Kwenu Rombo?
Ndio.
Rombo wapi?
Useri.
Elizabeth nani?
Shirima.
Huyu ni Elizabeth Shirima ambaye yeye ni shangazi wa Joshua, na ukweli alivyomuona Joshua ndio alivyofunga safari. Kwani kabla sisi hatujamfikia ulikuwa hujamuona?
Hapana, nilikuwa namuuliza tu kaka, ananiambia yupo anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri, lakini sasa kuja kumuona kwenye mtandao ndio hivyo. Yaani niliteseka sana moyoni, yani nilikuwa nakosa amani. Natamani tu nije nimuone kwa macho.
Hongera sana. Basi hatuna la ziada kwa wewe unayetufuatilia. Tunatamani kama una jirani yako, una ndugu yako anayemfanyia aidha ni mtoto ukatili au binadamu wa namna yoyote ile, lakini anafanyiwa ukatili, tupigie simu. Namba zetu za simu unaziona hapo. Awe ni jirani yako, awe ni geti kali, awe ni vyovyote vile, awe ana shida kama aliyokuwa nayo Joshua, tupigie simu ili tuweze kusaidiana na Wasamaria wema kuokoa maisha yake kama ambavyo tumeweza kusaidiana na watu wengi kuokoa maisha ya Joshua. Saluti nyingi sana kwenu madaktari wa hospitali ya Rufaa Bugando. Saluti nyingi sana kwako wewe Mama Dorothy Gwajima, kwa sababu ulikuwa unanipa moyo sana, unaniambia Flora usikate tamaa, hata kukimleta Dar es Salaam kama ni wakufa atakufa, kama ukimpeleka India kama ni wa kutokupona hatopona. Kwa hiyo tuwaamini madaktari wa Bugando, watakachokifanya watafanya vizuri, na mimi nawafuatilia kwa nyuma na hakikisha Joshua atakuwa sawa. Na hili mama amekuwa akilifanya kwa watoto wengi na sio tu kwa Joshua. Lakini sana niwashukuru zaidi na zaidi uongozi wa Bugando. Niwashukuru zaidi nyie ambao mlidondosha 100, 200, 300 ambazo zilikuwa zikimhudumia Joshua wakati alikuwa hospitali na mpaka leo amerudi nyumbani. Mmemuona Joshua size yake. Naombeni basi tumletee kanguo jamani. Yoyote mwenye nguo inayomtosha Joshua, lakini chonde chonde iwe mpya. Mumletee Joshua zawadi kwa sababu mlilia wengi mno. Lakini naomba tumchangie Joshua shilingi 1,500,000 kwa ajili ya kumlipia ada ya awali. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na crew nzima ya Nitetee Foundation. Thank you, tukutane tena kipindi kijacho.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.